Pilau ya matanga ni tamu, nyama ya matanga ni tamu sana, lakini usiombe shilingi ikageuka ikawa upande kwako. Wewe ukienda matanga ya mwenzako unakula pilau sasa, hii pilau amezidisha chumvi ya watu, hii pilau haijaiva, hii nyama nayo. Subiri sasa hiyo matanga igeuke ije kwako. Ndugu yangu, hiyo sukari unaiona ni tamu, asali utaona ni chungu shekhe. Matanga ya mwenzako tena, kuna wengine hawana adabu shekhe. Kwenye matanga mtu anaenda pesa na ndizi yake na kijiko. Kuna wengine wanabeba mpaka kachumbari, wanakata kachumbari kabisa unapo kwenye matanga. Yaani ukiweka pilau yeye na kachumbari yake. Subhanallah. Mtu amekata kachumbari kwake nyumbani na matanga, wewe unamletea mwingine mpaka hatakupa stress mpaka chumvi. Subhanallah. Anaenda mpaka chumvi. Mwingine mpaka anaona isitoshe hii chakula subiri nile mpaka nibebe, anaenda mpaka na hotpot. Haya mpaka hotpot anakula kabisa, bana ndogo, hii pilau yenu tamu bana. Sinyekee kidogo hata hotpot at least hii ni ya sapa. Mtu amefiwa. Leo hii unabeba hotpot kwenye matanga ya mwenzako na leo anambia bana, ndugu yangu leo unajua fomu imekaa mbaya bwana. Leo fomu haijakaa sawa bwana, ngoja na hotpot. Na hiyo hotpot ukiangalia sio hotpot, bonge la hotpot. Tena ukimpakulia, umepakuliwa tayari, tena unachukua kijiko na unafanya hivi. Bosi, baba, una madharau bwana. Nyama hakuna. Subhanallah. Unakagua hotpot yako ya matanga kama ina nyama. Na asipoweka nyama ni ugomvi. Oh, una madharau sana bwana wewe. Kama kuna jamaa mmoja Tanzania alihudhuria matanga ya jamaa yake mmoja. Kufika matanga ya jamaa yake mmoja, kisa ambacho kwamba kinachekesha lakini kinahuzunisha kabisa. Akafika kwenye matanga jamaa akaekewa, subhanallah, akaekewa nyama moja kwenye sahani yake. Kuwekewa nyama moja bwana, akamwambia yule rafiki yake ambaye kwamba amefiwa, ndugu yangu bwana, nyama moja niongezee. Ndio akamwambia nyama zimeisha. Sasa yule bwana akiangalia pembeni hivi anaona nyama wengine ambao nyama zimejaa kwenye sinia. Mimi niko nyama moja hapo, ingine kama ni nyama zimejaa kule. Yule jamaa akashikwa na hasira, akakula na hasira tena anamuonika huyu jamaa huyu. Ni sawa tu. Akajisahau akamwambia, "Hey, ndugu yangu, ni sawa tu. Unaringa na matanga yenu.